Sasa
Mungu anapenda hadi machifu jamani.
mimi nashukuru. Nalia, naomba tu mchungaji, leo hii kama nimeingia hapa kweli na unazungumza, nashukuru sana.
Ndio.
Kuanzia kesho sitaki kunisumbua.
Njoo, njoo, njoo nikutamkie. Sogea hapa, sogea kabisa. Hiyo kitu. Na ninafuta jamani kila kilichokuwa kinazuia Mchangani chochote kile. Kunawezekana kuna matambiko fulani yaliyokuwa yanazuia watu wasiendelee pale Mchangani. Kunawezekana naye ni mmoja ambaye alikuwepo. Hii kitu naifuta kuanzia hapa. Watu wa Mchangani wote natangaza wawe na maendeleo, wawe na afya njema, pasiwe na roho za kufa. Roho za kufa, kwa maana nipo na chifu aliyekuwepo kule. Haleluya. Kwaona kuna maneno yaliyokuwa yanazungumzwa, yale maneno yote nayafuta katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia ile Mchangani kwenda mbele hadi Kyela, hadi huku Mbeya, hali yoyote ile iliyokuwa ipo kwa ajili ya matambiko ninafuta. Natangaza katika miji sasa waanze kuwa na maendeleo. Pawe na maendeleo. Ndio, chifu anasema maendeleo anapenda. Nami nafuta roho zote chafu katika mji. Na maendeleo sasa anze kuonekana. Jamani nisikie, kwa kufika mahali hapa manake mji umejisalimisha. Manake ni mji umefanya nini? Umejisalimisha. Wale wote ambao mliambatana nao kipindi chenu kile, zile namna nafsi zote mbaya tunazipiga chini. Haleluya, haleluya, haleluya. Jamani, Mchangani imebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Roho za kujiua Mchangani zimepigwa chini katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na watoto wakaolewe Mchangani katika jina la Yesu Kristo. Waliozuia watoto wasiolewe wakaolewe. Kwa maana tunaye chifu hapa, lakini tunaye mkuu Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mzee, nisikilize.
Nashukuru Baba.
Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya kwa maisha yako.
Ofisi inajengwa
Haki yake madamu amekimbilia madhabahu. Madamu amekimbilia nini? Madhabahu ya Mungu aliye hai. Haki ya huyu mzee ikaonekane. Haki yake ikaonekane. Na wote wanaozuia haki yake natangaza wafunguke akili zao, akili zao zifunguke na waone haki ya huyu mzee. Mzee, pokea haki yako. Pokea haki yako katika jina la Yesu. Haleluya.
huru. Maana litajengwa kanisa, wewe utakuja kujenga kanisa.
Haleluya. Kanisa Mchangani linaenda kujengwa. Kanisa kubwa Mchangani linaenda kujengwa. Kwa kuwa mmiliki ni huyu mzee. Na huyu mzee anasema haki yake imepokwa, imenyang'anywa. Nami natangaza haki yake irudishiwe. Na kanisa Mchangani likajengwe. Watu wakamjue Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Sio naomba, ni uwanja wangu, ni uwanja wangu, lijengwe kanisa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mzee anasema sio kuomba, ni uwanja wake. Kama ni uwanja wake, kanisa lijengwe, nyumba ya Mungu ijengwe. Huyu mzee sasa namtangazia ulinzi mkuu. Najua mapepo na washirikina wamesikia hii kitu, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Natangaza na wachawi wote wa Mchangani wafe.
Tumpigie Yesu makofi mengi sana ya utukufu.
Yeah. Mbeya City Church, jukwaa la kuinuka ndani ya mchangani.
Asante sana mzee, tumefurahi kukuona.
Nashukuru leo hii na nitalala vizuri, kwa sababu hiyo nilisema kanisa la kwangu sio la watu, ni la kwangu, la Mungu, kwa sababu babu zangu walikuwa na kanisa ya zamani.
Ndiyo kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa kanisa yale zamani ya mavingiri
Mabinjili.
ya hali. Sasa mtu ananizuia kwenye uwanja wangu. Naomba baba, naomba
Kesi kwa mzee imeisha. Kesi jamani, nami natangaza ya kwamba Mungu aweke watu kwa ajili ya huyu mzee pale mjini. Kulingana na andiko nasema Bwana atatoa watu kwa ajili yako. Mungu, natangaza ya kwamba watu kwa ajili yako, kwa ajili ya kutetea haki zako.
iwepo unieleze siku na kuja lini na mimi nibatizwe.
Na wewe ubatizwe. Yes. Hallelujah. Ndio.
Siku ya kubatizwa iwe kweli, naomba sana na mimi niwepo, kwa sababu nazungumza tu, nasema Mungu we, Mungu we, nalia na kulia na kwenda shambani, naomba Mungu popote, naomba Mungu.
Ndio.
Lakini leo hii nilipofika, naomba kubatizwa
Hallelujah.
pale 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 pale
Naye chifu anasema ninaomba kubatizwa.
pale pale, na waone kwamba kweli nimeamua, kanisa inaamua lijengwe pangu na nibatizwe.
Umeamua? Yes. Yes.
Sio kwamba najenga tena, najenga kwa hakika kwamba mimi na kwa sababu kanisa babu zangu walikuwa nalo, hatukivinjili ya hali wayangaga.
Yes.
Kama wewe unazungumza uongo hawataki, mwizi hatakiwi, mwongo, mchawi wote hawataki. Naomba kwa sababu wengine huko wamekanyaga kanisa, huku anaiba, anazungumza uongo.
Oh.
Naomba bana, naomba sana. Mimi siwezi kuzungumza uongo, nizungumza uongo wa nini?
Asante sana.
Namuomba Mungu. Babu zangu walikuwa wanaomba Mungu tuzaliane tuwe wengi na tujenge na tufanye biashara. Mwingine anakuwa mwongo, anaiba mashamba, anaiba nini vyote, uongo uongo tu. Naomba sana mchungaji.